Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadhani imemalizika, lakini kumalizika kwa Ramadhani sio mwisho wa msimu, sio mwisho wa safari, bali ndio mwanzo wa safari yenyewe tunayokusudia. Watu wengi tumekuwa tunakosea tunapouaga mwezi wa Ramadhani kana kwamba hatutoonana nao tena au hakuna majukumu baada ya mwezi wa Ramadhani, tukidhani kwamba tunafunga ukurasa wa kufunga na kazi nzito, kisha huwa tunasema alhamdulillahi, Ramadhani imemalizika, kama vile tumetua mzigo mzito kutoka katika mabega yetu. Lakini ukweli ndugu yangu Muislamu ni huu: Ramadhani haikuwa ni kituo cha kufika mwisho, bali Ramadhani ilikuwa ni sawasawa na yule anayesafiri akafika katika kituo cha kujaza mafuta, akasimamisha gari lake, akajaza mafuta ili aendelee na safari. Sasa atakuwa si mtu mwenye akili na busara yule ambaye amefika katika kituo cha kujaza mafuta halafu akasema hili ndio lilikuwa lengo langu. Ramadhani ni kituo ambacho jukumu lake kubwa ni kutupa sisi nguvu ya kuendelea miezi 11 iliyobaki na safari yetu ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mfungaji, katika siku hizi za mwisho wapo ambao wanapatwa na hali fulani ya uchovu kutokana na ibada nyingi ambazo wamezifanya ndani ya Ramadhani, kusoma Qur'ani, kisimamo cha usiku. Sasa inapofika katika masiku ya Eid na kumaliza Ramadhani, anahisi kwamba anatakiwa apumzike, arelax na ajipe zawadi ya kazi kubwa aliyoifanya. Ni sahihi, lakini si kwa mtazamo huo. Muislamu mwerevu ni yule ambaye anatumia fursa ya kumalizika mwezi wa Ramadhani akakaa, akatafakari, akajitathmini na akatathmini alivyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na ametoka na nini ndani ya mwezi wa Ramadhani ili aendelee nacho katika miezi mingine inayokuja. Muumini wa kweli hujiuliza maswala yafuatayo: Je, moyo wangu umebadilika? Nimepata nini katika Ramadhani hii niliyoifunga? Na nitakuwa nini baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika? Haya ndio maswali muhimu ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu inapasa tujiulize. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tufanye nini baada ya Ramadhani kumalizika? Tuendelee kufanya ibada kidogo kidogo. Usifanye jazba kwamba nilivyokuwa ndani ya Ramadhani ndio nitakuwa katika mwezi wa Shawwal hivyo hivyo. Hapana, kuna tofauti kubwa. Utashindwa mapema kuendelea na hizo ibada. Usijilazimishe mambo usiyoyaweza, mambo makubwa ambayo huenda yasidumu na wewe. Lakini mimi na wewe tuseme hivi, nitahakikisha kwamba nitakuwa na swali salati alwitri na sintoiacha. Nitahakikisha kwamba nafunga 6 Shawwal zinazokuja baada ya Ramadhan, lakini nitakuwa nafunga kila siku ya Jumatatu na Alhamis. Nitahakikisha kwamba nasoma Qur'an hata kidogo katika miezi mingine. Nitahakikisha kwamba vile vile nitakuwa naomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitajiombea mwenyewe na nitaombea wazazi wangu. Nitatoa sadaka kidogo, hata kama sina ninachomiliki, nitamsaidia mtu kwa nguvu zangu au hata kwa kutabasamu katika uso wake kwa nia ya kutoa sadaka. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, kidogo kinachoendelea ni bora kuliko kikubwa ambacho hakiendelei. Kwa hiyo mimi na wewe baada ya Ramadhani tujilazimishe kujiwekea utaratibu wa kuwa na ibada ndogo ndogo ambazo tunaziendeleza tulizokuwa tukizifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili athari ya Ramadhani ibaki katika nafsi yetu na katika maisha yetu. Katika Ramadhani mazingira yalikuwa yakitusaidia, rehma za Mwenyezi Mungu zilitusaidia, idadi kubwa ya Waislamu kuhudhuria misikitini na kufunga kwa pamoja ilitusaidia kutuhamasisha kufanya ibada. Baada ya Ramadhani watu wengi wanashika shughuli zao na wanasambaratika, utabaki wewe na nafsi yako. Hapa kuna umuhimu mkubwa ndugu yangu Muislamu wa kuhakikisha kwamba unafanya ibada ya siri. Unasimama usiku kuswali, hakuna anayejua isipokuwa wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa sadaka, hakuna anayefahamu isipokuwa wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yule unayempa sadaka ile. Hii itakusaidia kukuletea nguvu katika ibada zako na kukufanyia kuwa na ikhlas ambayo ulikuwa ukifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwisho ndugu yangu Muislamu, nitoe wito kwa nafsi yangu na kwa nafsi zenu, enyi ambao mlikuwa mkilia usiku kwa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado Mwenyezi Mungu yupo. Ewe ndugu yangu ambaye ulikuwa kila siku ukiubusu msahafu wako, kuukumbatia na kuupitia, bado Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yapo. Ewe ndugu yangu wa Muislamu, Ambaye ulikuwa ukisimama qiyamu layl kuswali, bado usiku upo na bado Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na anaona unayoyafanya katika usiku wa manane. Tuelewe ndugu yangu Muislam, Ramadhani haikuwa mwisho, bali ilikuwa ni safari na mwanzo wa safari. Safari inaanza baada ya Ramadhani, kujitathmini, kujipima na kuelewa uhalisia wako, umefaidika nini na Ramadhani. Jazakumullahu khairan wa taqabbalallahu minna wa minkum salihil a'mal wa jazakumullahu khairan.